Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ni wiki ya neema na urejesho, nami nataka tujifunze kitu kinaitwa hatua unazoweza pitia ili ujibiwe maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, tarudia tena, hatua unazoweza pitia ili ujibiwe maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nazo tutaziona wazi katika kitabu cha Mathayo sura ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Mathayo. Hatua ya kwanza nimekuandikia hivi. Hatua ya kwanza nimesema ziko tatu, hatua tatu ambazo mtu anapitia ili ajibiwe maombi yake. Hatua ya kwanza ni kupata wazo au hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza ni kupata wazo au hitaji. Amen. Kumbuka nimekwambia kwa Mungu akitaka kuanzisha chochote lazima apate watu. Sawa? Kwa mfano, tunakuja kanisani tujifunze neno la Mungu ili tuweze kurithi ahadi za Mungu. Sawa sawa, watu wa Mungu. Sasa twende kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: Mungu ametubariki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha Mungu alivyokuleta duniani alikupangia uwe nani. Yaani kila ambacho unakihitaji ukipate kwenye maisha yako Mungu alishakupa. Naomba tuelewane watu wa Mungu. Hatuombi Mungu aanzishe, hatuombi Mungu atupe jambo jipya kwenye maisha. Hapana. Mungu akimleta mtu duniani ameshampangia maisha atakayoishi, ameshampangia njia atakazopita, ameshamwandalia na nani watakaomsaidia mpaka afikie kwenye kusudi ambalo Mungu amelipanga kwenye maisha yake. Na hayo yako kwenye ulimwengu wa roho. Sawa jamani? Kwa hiyo ulimwengu wa roho, kiongozi wa ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana nasema ametubariki baraka zote. Chochote unachokitaka, unataka mme, unataka nyumba, unataka kazi, unataka biashara, unataka familia nzuri, Mungu alishakupa ulimwengu wa roho. Ila baada ya dhambi kuingia, Mungu aliweka password. Hebu mwambie mwenzako password. Tunaelewana watu wa Mungu? Aliweka password kwa sababu tayari mwanadamu ameshaingiliwa na yule muovu. Sasa ile password, kiongozi anayefungua zile password ili akuingize kwenye zile baraka ambazo Mungu alikuletea ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anatuachia Roho Mtakatifu, anasema huyu ndiye atakayewaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Kwa hiyo kama unapuuzia Roho Mtakatifu, uwe una uhakika unapuuzia aina ya maisha ambayo Mungu alikupangia. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Ndio maana nimekwambia hivi, hatua ya kwanza unapata wazo au hitaji. Yaani utakaa tu nyumbani unasema haya maisha nayoyaishi sio ni kama ndio maisha niliyopangiwa. Unakula, unampa kulala, lakini unaona umeshajenga, unaona hapana, nahitaji kuwa na gari. Una kazi, unasema nahitaji kufungua biashara fulani katikati ya mji. Ni wazo linakuja, linateremshwa. Mungu anakupa taarifa katika Roho Mtakatifu kwamba Roho, wewe unavyojiona hivi, umeishia la 7, haujakanyaga kabisa primary, nilikuleta uwe mfanya biashara mkubwa. Na nielewa eh? Hilo wazo likija, ngoja nikwambie kitu. Ukiona umepata wazo lolote ambalo ukikaa chini ukalitafakari ukaona unaweza kulifanya bila kuhitaji msaada wa Mungu au msaada wa maombi, uwe na uhakika hilo wazo limetoka kwa Ibilisi. Narudia tena pointi yangu. Ukiona umekaa chini umepata wazo lolote, amini ninachokwambia, umepata wazo lolote, aidha ni lolote tu ambalo ni la kimaisha, linaweza likakufanikisha, ukaona kwenye mpango yako ya akili unaona kabisa una haja na maombi, una haja na kuliombea, uwe na uhakika hilo wazo sio la Mungu, limetoka kwa shetani. Kwa nini? Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 Na ule mstari wa 14 kwamba njia iendayo uzimani imefanyeje? Imesongwa, alafu ni nyembamba, si ndio? Njia iendayo upotevuni pana. Maana yake okay, tunautumia kwa habari ya kwenda mbinguni, lakini alichokuwa anajaribu kutuonesha ni kwamba jambo lolote ambalo unalipata ukianza kuona ugumu, basi Mungu yuko kazini. Ule ugumu ni Mungu anaouweka. Kazi ya ule ugumu, kwa nini Mungu anauweka? Anajaribu kubana akili zako ili atakapofanya usiseme ni akili zangu zimenifanikisha. Ndio maana atakutaka uwe na muda wa kuliombea lile wazo. Unaliombea lile wazo, unakaa nalo. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Ukikaa nalo ghafla linatengeneza nguvu ndani. Yaani unaona kabisa linawezekana, hata kama hujapata hata mtu mmoja ambaye akakuunga mkono na akasema kweli hili jambo lilonalo litafika mahali. Hii ni hatua ya kwanza. Ndio maana nimesema utapata wazo. Tunaanza kujifunza hatua za kujibiwa hapo. Twende pamoja watu wa Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa utateremshiwa wazo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia lazima uwe makini sana. Lazima uwe una mahusiano mazuri. Sasa utaona watu wengi tumepoteza mawazo mangapi. Inawezekana kuna vitu vimekwama kwenye familia, kwenye ndoa, lakini Mungu aliteremsha wazo. Ulivyolipima kwenye mfumo wa ufahamu wako likagoma, ukaona huyu si Mungu. Kumbe Mungu alikuletea hilo lingekuvusha mahali. Okay, twende, tunakimbizana na muda. Tuangalie, analiweka wazi kabisa kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7a. Anasemaje? Ombeni nanyi mtapewa. Kwa ngazi ya kwanza kabisa Mungu anakupa mbegu, yani anakupa wazo kama mbegu. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa. Tunaelewana watu wa Mungu? Unaweza ukawa unaabudu huko hapa kwenye madhabahu ukashangaa wazo limeteremka ta, Mungu anakuletea. Sasa unaanza unakaa chini, unaanza kutafakari, unalichuja. Kadri unavyolichuja unaona hivi hapa napitaje. La Mungu hilo liombe mpaka usikie limefika hatua limetengeneza msimamo ndani ya moyo wako. Yaani unafika hatua mazingira, kelele za mazingira, kelele za mwili zinanyamaza kimya, unaona linawezekana hata una hata mtu mmoja ambaye anakuunga mkono. Tumeelewana watu wa Mungu? Jambo la hatua ya tatu, hapa sasa ndo penyewe. Hatua ya tatu tunasema ni kutafuta uso wa Mungu. Hatua ya pili, samahani. Hatua ya pili ni kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili unatafuta uso. Kwa ukishapata lile wazo, cha kwanza kabisa likiteremka, kama nilivyokuambia, litaanza kushindana na wewe. Kisha unapata muda, unalitafakari, unarudi kwenye maandiko. Mungu atakuwa anakuletea maandiko yatakayokuja kulifanya iwe mbegu, yani yote ikae kwenye moyo. Likishapata nguvu sasa, tayari umeliamini, unaona kabisa linaweza likakuvusha. Inayofuata ni kumtafuta Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Kwa nini utafute uso wa Mungu? Basi unatafuta uso wa Mungu ili Mungu akufundishe jinsi ya kwenda kuliendea lile wazo, namna ya kulianzisha, namna litakavyostawi, maelekezo binafsi ambayo yatalifanya lile wazo hata watu walipokee, hata watu wengine wasaidike juu ya hilo wazo. Kumbuka, Mungu hakupi wazo kwa ajili yako tu na familia yako. Mungu anaweza kupa wazo ambalo linaweza vusha kanisa zima. Mungu anaweza kupa wazo ambalo linaweza vusha Tanzania nzima. Mungu anaweza kukupa wazo linaloweza vusha ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukupa wazo ambalo linaweza vusha dunia. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana watu wa Mungu? Shida inakuja kwamba tukipewa hatuelewi kama tumepewa. Na hata tukielewa kama tumepewa tunayaacha hapo. Amen. Ndio hapa bi yake anasemaje? Anasema, ngoja tusome. Tunasoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Tunaangalia B. Ile Mathayo 7:7b. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? B yake kwamba bisheni nanyi, hapana, tafuteni nanyi mtaona.
Tafuta nanyi mtaona. Lakini tuangalie pia kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Tuende haraka, muda umesogea kidogo. Kitabu cha Isaya sura ya 6, sura ya 55 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia inasema, Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na wa 7 anasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya na iache njia yake, na mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Nimekusomea na huu mstari wa 7 ili uone anapokuambia utafute uso wake. Unapoanza kumtafuta uso, moja ya vitu atakufundisha ni namna ya kutenda haki katika kile kitu alichokupa. Kwa sababu dunia ina mifumo yake namna ya kufanikisha mambo yao. Haijalishi inatenda haki ama haitendi haki. Kwa hiyo ndio maana Mungu anapokupa wazo, kwa nini anataka utafute uso wake? Moja ya mafundisho utakuta kule ndani, atakufundisha namna ya kutembea kwenye haki. Atakufundisha namna ya kuacha atakufundisha namna utakavyofanikiwa usigeuze yale mafanikio kuwa njia ya kuendea uovu. Atakufundisha namna ya kusamehe watu wanaokukwaza na kukuvuruga kwenye safari ya kile kitu ulichokianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Na hapa ndipo ambapo watu wengi wanakufa bado wakiwa hapa. Hapa ndipo mahali sio pa kawaida. Ni mahali ambapo unahitaji utulivu wa kutosha. Ni mahali ambapo si watu wengi wangepapenda. Ni mahali ambapo unachongwa kweli kweli. Tunamuona Musa alikuwa akipanda milimani. Unachongwa, unatengenezwa. Mungu anakufinyanga, anahakikisha anabomoa kama ni kiburi, kama kuna tabia isiyoendana na kile kitu anachotaka akupe. Atakuchonga kweli kweli. Kuna watu watainuka, watakusema vibaya. Usipokuwa makini unaanza kushindana nao. Kumbe Mungu anataka ujifunze kutulia na kumtegemea yeye. Kuna watu watakuja wakuvunje moyo kabisa, lakini Mungu anachotaka ukae kwake. Hayo ni madarasa sasa, ni masomo ambayo anakupitisha, anajaribu kukufundisha kwamba kitu changu hakibebeki kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu anataka ajipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Mungu ataanza kukufungulia mlango kidogo, anakufungulia kidogo, anaweza akakupe hatua mbele kidogo, ukaenda ukaona kabisa ni kama ulikuwa unaelekea kushinda, unashangaa umedrop pa, so unaanza kukemea. Hapana, Mungu anakuonesha kwamba angalia ninavyokukusudia uwe. Sasa anakurudisha nyuma, aanze kukutengeneza. Kuna watu atawaleta, atakukutanisha nao, watakufundisha kitu fulani, watakuvusha hatua moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado lile kusudi ambalo Mungu anataka alitokeze kwenye maisha yako halijatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio utashangaa wapendwa, Afrika siku hizi mimi simpendi kabisa mambo yake, na ndio huyo atakayetumiwa kukuvuruga kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nakueleza ukweli, kwa sababu Mungu mtumie aliye kwenye nafasi. Huwa ninasema unatakiwa kuombea sana moyo wako. Aina ya tabia ulio nayo ndio aina ya tukio utakalolifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipouombea moyo wako, uache baadhi ya tabia, uwe na uhakika shetani atakutumia kukamilisha mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati, kwani hatujamuona Ayubu? Shetani Mungu alimtumia kabisa, nendo kampiga huyu jamaa. Lakini sasa alikuwa anatumia watu. Wale watu walikuwa watu wa karibu na yeye. Kwa nini? Aina ya tabia walizokuwa nazo ilibidi watumiwe na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo palilia moyo wako, ombea sana moyo wako mara kwa mara, adui asije akakutumia kwenye njia isiyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kwenye hii level ya pili, ni level hatari sana. Sio hatari kwamba itakuangamiza, na kuonesha umakini unaotakiwa kuwa nao. Ni level ambayo kuna watu wengine adui atawatuma, sio watu wa kukuvusha. Ni wanakuja wamevaa kama swala la kujiita Mkristo sio kesi, lakini usipokuwa makini nao watakupeleka mahali pabaya. Tunaelewana watu wa Mungu?
Tunaelewana watu wa Mungu? Utakuwa unabia kabisa na kile Mungu alichopanga, lakini watakupitisha mahali ambako utapoteza ile dira. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumalizie hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho tunasema ni kubishana au kupambana na vikwazo vya kiroho. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio level ya mwisho, unapambana na vile vikwazo. Ukishamaliza sasa ambao Mungu anakupitisha, unaanza kuvunja zile, yani zinaanza zile ngome zilizowekwa ulimwengu wa roho zinaanza kuachia. Zinaanza kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa Yesu anasema bisha. Maana ya kubisha kwamba yani unafika mahali unaona unafanya kila kitu kwa Mungu, Mungu amenyamaza kimya. Sio kwamba Mungu hakusikii, anakusikia. Hiyo ni level ya mwisho. Anakupima kwamba kweli unafaa kubeba, unayo uvumilivu wa kutosha, una stamina, ulikuwa unahitaji tu kwa ajili ya umaarufu wako, au unaweza kumsubiri Mungu hata kama amekuchukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mahali ambako inafika mahali kama hauko tayari watu wasikuelewe, inaweza ukashindwa. Inafika mahali ueleweki, yani watu hawakuelewi. Huwa ninasema hivi, kadiri unavyokuwa kiroho kuna watu wanapungua kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri unavyokuwa kiroho kuna watu huwa wanazidi kuongezeka wasiokuelewa. Sasa ni kazi yako uchague wakuelewe, uendelee kudumaa, au wasikuelewe wewe uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usihitaji ueleweke na kila mtu. Atakaye kuelewa mshukuru Mungu kwamba asante Mungu umeniletea huyu wa kunitia moyo. Ambaye hakuelewi mwambie Mungu asante pia katika huyu pia ninatengenezwa, napitishwa kwenye moto. Kwa hiyo sasa hii ni level ambayo sasa unaanza kutengwa. Kuna vitu unaanza kutengwa navyo. Yani inafika mahali hauna raha na vitu ambavyo vinaendelea duniani ambavyo wengine unaweza kuwa wanafurahishwa navyo. Furaha yako ni kukaa mbele ya uso wa Bwana.